Ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, na ni timu ya watafiti wa wanyamapori kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI wakishirikiana na wahifadhi kutoka hifadhi hii ya taifa ya Ruaha. Lengo ni moja tu, ni kuchukua sampuli za awali na kuangalia ni kwa namna gani chanzo cha ugonjwa huu wa ngozi katika wanyamapori hawa aina ya twiga ambao umeonekana kuanza kuwanyemelea katika siku za hivi karibuni.
Huu ni ugonjwa wa ngozi wa twiga ambao ni mpya hapa nchini na hatujajua unasababishwa na nini na unatibiwa na nini. Kwa hiyo utafiti huu lengo lake ni kujua ugonjwa huu unasababishwa na nini na dawa gani zinaweza zikatumika katika kuutibu.
Pengine kwa haraka haraka, ukubwa wa tatizo mpaka sasa ukoje?
Ukubwa wa tatizo kwa hifadhi ya taifa ya Ruaha ni kubwa. Asilimia karibu 66.7 ya wanyama wameambukizwa na ugonjwa huu.
Na pengine ni sampuli za aina gani mnachukua?
Tunachukua sampuli za damu, tunachukua sampuli za nyama kwenye maeneo yenye majeraha au ugonjwa ambazo zinaitwa tissue biopsy, lakini tunachukua kupe na wadudu wengine ambao wako kwa mnyama kuangalia kama vimelea wanasababisha hivyo.
Hii ni hatua nzuri sana na ni hatua ambayo tulikuwa tunaisubiri kwamba serikali inafika sehemu sasa inaanza kutia mkono wake kwenye kuhakikisha kwamba mnyama wetu wa taifa anazidi kuwa salama. Ugonjwa huu umekuwa ukishuhudiwa ndani ya hifadhi hii kwa takriban sasa miaka 20 na watu wamekuwa wakiandika, lakini sasa kwa kupitia mradi huu wa REGROW ambao ni mradi wa serikali, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha hili kwamba sasa tunakwenda kutafuta solution kwenye huu ugonjwa.
Tumesema ni ugonjwa wa ngozi, kwa hiyo unaanza kwenye ngozi na sehemu kubwa za wanyama zinazoathirika ni miguu ya mbele na ya nyuma, na vinaanza kama vipele vidogo, baadaye vinakuwa vikubwa, baadaye vinaungana, linakuwa jeraha, baadaye unakuwa ukurutu mkubwa katika maeneo ya viwiko vya mbele na vya nyuma vya mnyama, vinavyomsababisha huyu mnyama atembee kwa shida, na hata akikimbizwa na wanyama wawindao inakuwa ni shida yeye kukimbia kuwaacha. Lakini itoshe tu kusema kwa sasa tumeona kwamba umbali ambao mnyama aliyeambukizwa anatembea kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi, ukilinganisha na wagonjwa ambao hawajaambukizwa, yeye anatembea umbali mdogo, na kwa hiyo itakuwa na madhara katika ulaji wake na itakuwa na madhara katika kujikinga na maadui.
Wakionekana kila mtu kuwa makini na jukumu lake. Hii ni operation ya kichaka kwa kichaka, pori kwa pori, mtaro kwa mtaro ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Moja changamoto kubwa, unajua kama unavyojua hifadhi ya taifa ya Ruaha kidogo sio kama hifadhi nyingine kama Serengeti National Park, kwa sababu huko kuna mabonde na milima, kuna makorongo mengi. Kwa hiyo lazima uwe makini sana ili kusudi uzuie vifo vinavyotokana na mazingira yenyewe yalivyo. Changamoto nyingine tunakutana nayo wakati wa operation. Wakati mwingine mnyama anaweza akanyanyuka ghafla, kwa hiyo lazima watu wameshajipanga vizuri kwa ajili ya kumshikilia anaendelea kukaa pale pale kwa ajili ya sampuli nyingine zinaendelea kuchukuliwa, kwa sababu kuna baadhi ya sampuli zinazochukuliwa mnyama anaumia, kwa hiyo anahitaji achukuliwe kwa uangalifu sana.
Ni kitendo ambacho kinahitaji umakini na uharaka wa aina yake ili kuhakikisha uchukuaji wa sampuli hizi hauathiri maisha ya baadaye ya mnyama huyu.
Taarifa hizi ni muhimu kujua mwendelezo wa hali ya ugonjwa kwa mnyama mmoja mmoja, lakini kwa kundi, lakini pia tunapotaka sasa kuasesi mwenendo wa ugonjwa kwa ujumla katika hifadhi yetu kutokana na makundi ambayo tutakuwa tumeyaasesi, itatupa sasa picha kwamba katika makundi haya yote tulionayo, makundi mangapi yameathirika na ni wanyama wangapi wameathirika. Hii itatupa kiasi gani cha ugonjwa upo kwenye hifadhi yetu na mwendelezo wake.
Na kuona wewe twiga akiwa anaangushwa chini, wewe ni moja kwa moja kwenye shingo, pengine shingo ina siri gani?
Ni moja kati ya vitu vinavyomsaidia kunyanyuka kwa wepesi. Lazima aanze kunyanyua shingo ndipo afuate miguu. Kwa hiyo unapokuwa umemzuia shingo vizuri, inakusaidia wewe kutokufanya wenzako waumizwe, na pindi anaponyanyuka akikupeleka juu, unapoachia inakufanya wewe uumie uliokuwa umeshika shingo. Unapotakuwa umebaki chini, atarudi kukupigiza shingo, na endapo atakurusha ukaachia ukatoa kwenye miguu, atakuwa amekupiga na miguu. Kwa hiyo hutakiwi kuachia shingo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.